Okay, happy Sabbath.
Happy day.
Okay, nawakaribisha tena kwa ajili ya sermon. Tumebarikiwa tangu mwalimu aliyetuletea devotion, pia mwalimu ambaye ametuletea lesson, na tunataka kuzidi na kubarikiwa, na nataka kuendelea na part 2 ya lesson ambayo tulianzia la Sabbath, ambayo ilikuwa inaitwa Revelation of God's Character in Christ through the Remnants. Leo tunataka kuingia katika part 2. Last Sabbath tuliweza kuangalia part 1, tukasoma Revelation chapter 10 verse 1, tukasikia kuna malaika ambaye ni Yesu. Jina angel does not always mean a created angel, lakini pia inamaanisha messenger, inamaanisha messenger. So hiyo inakuwaga na controversy kule nje, lakini tunaelewa Christ ndiye sana sana ile ambaye Bible inaitwa God's messenger, ambaye Mungu anafunua, anajifunua kupitia kwake, anafunua utukufu wake kupitia kwake, na yeye ndiye anamfunua Mungu. So Christ ni yule anaitwa God manifest. God manifest. Yeah. Tukusoma hii verse lakini ni ya maana sana. Kitabu cha huyo mwana malaika alikuwa tusome 10:1. Tulisikia alikuwa amevikwaje? Revelation chapter 10 verse 1.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni,
mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni,
amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake,
amevikwa wingu, na pia alikuwa na upinde wa mvua juu ya kichwa chake,
na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto.
uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Nataka usome Ezekiel chapter 1 verse 28. Ezekiel chapter 1 verse 28.
Inasema kama kuonekana kwa upinde wa mvua
Nataka ulinganishe hiyo kama kuonekana kwa upinde wa mvua
ulio katika mawingu siku ya mvua,
ulio katika mawingu siku ya mvua,
ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote.
ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza wake pande zote.
Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana.
Unasikia utukufu wa Bwana. Sa upinde wa mvua na wingu ni kuonekana kwake utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana unaonekana kama upinde wa mvua na pia wingu. Hebu soma English.
Inasema, as the appearance of the bow
As the appearance of the bow
that is in the cloud in the day of rain,
that is in the cloud in the day of rain.
so was the appearance of the brightness round about. This was the appearance of the likeness of the glory of the Lord.
This was the appearance of the likeness of the glory of God, of the Lord.
Of the Lord.
So huyu malaika wa Revelation 10 verse 1 ambaye amevikwa rainbow na cloud na uso wake unakaa kama sun ni Christ akija kufunua utukufu wa Mungu wakati wa mwisho. Ya, akija kufunua the three angels message. So foundation ya the three angels messages ni Kristo akiwa na utukufu wa Mungu, akifunua utukufu wa nani? Wa Mungu. Ni vizuri tusahau hiyo, sababu hiyo ndio msingi sasa. Hata kabla aanze kusema hii na hii na hii, kuna appearance yake. Kwa hivyo analenga kufunua utukufu wa Baba. Na tutakuja kuona anataka kufunua utukufu huo kupitia kwa the third angel's message or third angel's messengers. Yeah, pia unaweza soma pia Exodus chapter 24 verse 16.
24:16.
Yeah.
Inasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai,
Na huo utukufu wa Bwana ukakaa katika mlima wa Sinai.
lile wingu likaufunikiza siku sita,
Unasikia utukufu wa Bwana ulipokaa katika Mount Sinai, wingu lilifanya nini?
likaufunikiza siku sita.
Likaufunikiza.
Kwa hivyo glory is equal to cloud is equal to God's glory. Leo nataka tuangalie Revelation chapter 18 verse 1 ambayo imetuambiaje? Ni continuation ya kile tulisoma la saba.
Imesema, baada ya hao naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni,
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
mwenye mamlaka kuu,
mwenye mamlaka kuu,
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Na nchi ikaangazwa na utukufu kwa utukufu wake. Kwa hivyo hii bado ni Kristo anakuja kumaliza kupea that angel power and glory, ndio that angel aweze kufunua that glory and power, ndio kazi ya Mungu imalizike. Ukisoma anakuja lini? Ni lini malaika anakuja? Baada ya hayo, baada ya hayo ni baada ya hayo. Hayo ni nini? Revelation 17 tunasoma kuhusu Mystery Babylon the mother, ambaye sasa ni huyu mwanamke ambaye ni kanisa la Kirumi, especially makao yake makuu through the order of the Jesuit, akiendesha the scarlet colored beast ambaye ni mataifa yote yakishikana yakiwa chini ya Marekani. Huyu mwanamke anaendesha, ana control the beast, anaendesha kingdom, kumaanisha kwamba yeye wakati wa mwisho atakuwa ame take over the leadership of all nations, atakuwa ame take over the leadership of all nations, na atakuwa kumetengenezwa sanamu yake, atakuwa ametengeneza sanamu yake, na tunaelewa sanamu yake itatengenezwa na Marekani. Na kwa hivyo sasa Protestant America tunahitajika tuone ikitengeneza the image of the papal power. Na tunajua papal power ilikuwa ni Union of Church and State, ilikuwa ni muunganiko wa kanisa la Rumi na serikali za kule Ulaya ambao walitawala pamoja kwa miaka 1260 from AD 538 to AD 1798, na alikuwa anatawala by dictatorship. Alikuwa ameondoa ile tunaita religious liberty na pia alikuwa ameondoa civil liberties. Kwa hivyo tunahitajika tuone Marekani ikifanya kitu. We need to see Protestant America ikianza kuwa na mamlaka kama yale yale. Na of late tumeanza kuona Marekani, especially wakati wa Trump, tumeanza kuona Marekani inakuwa na mamlaka ambayo inajitolea mamlaka ambayo sio yake. Tunasoma kuhusu the United, vile Marekani, mnakumbuka wakati wa tunakumbuka vile Trump alifanya nini? Alimchukua rais wa Venezuela akamshika Nicolas Maduro. Na kuna kitu kilifanyika wiki hii Marekani, si mnajua kwamba iliweza kutengeneza chama kingine ambacho kina replace UN. Today in a historic ceremony in Davos, Switzerland, President Donald J. Trump formally ratified the charter of the Board of Peace, dash establishing it as an official international organization. Kwa hivyo Marekani wameanzisha chama ambacho kinaitwa the Board of Peace kureplace United Nation. Kwa hivyo na kuna mataifa kadha wa kadha especially ya kule East wameanza kujoin kile chama. Kwa hivyo tunaona Marekani inatumika kuleta mataifa ama kutengeneza miunganiko ya mataifa. Na tukumbuke bado Marekani ndio ilikuwa imetengeneza United Nations 1945. Lakini tuelewe ajenda hii si ajenda ya Marekani, ni ajenda ya Pope. Mwaka wa 2009 Pope akasema Pope calls for a UN with teeth. Akaitisha UN ambayo iko na me. Akasema Pope has called for reform Of the United Nations and the financial bodies, giving them the real teeth needed to tackle economic and social injustice. Kwa hivyo, hii Board of Peace inatukumbusha Daniel chapter 8 verse 25, inasema kuhusu the king of fierce countenance, ya kwamba by peace, through his policy of peace, he shall cause, inasemaje, craft and
Craft to prosper in his hand.
Craft shall prosper in his heart. So vile upapa ulikuwa unatumia deception ya peace ku create war, ndivyo pia Marekani in the name of peace wana create organizations za kuleta mataifa pamoja. 8 verse, Daniel chapter 8 verse 25.
Inasema Daniel 8:25, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake,
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mikononi mwa alafu
mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake,
unasikia atajitukuza
nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama,
nafsi yake moyoni mwake, atawaangamiza wengi katika hali ya salama,
naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
atasimama kushindana naye mkuu wa wakuu,
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
Atavunjika bila kazi ya mikono. Hebu soma English.
Inasema, and through his policy also he shall cause craft to prosper in his hand.
And through his policy He shall cause craft to prosper in his hand.
He shall magnify himself in his heart,
He shall magnify himself in his heart,
and by peace shall destroy many.
And by peace shall destroy many.
He shall also stand up against the Prince of Princes,
He shall also stand up against the Prince of Princes,
but he shall be broken without hand.
But he shall be broken without hand. Sa hiyo unabii ilitimizwa na upapa wakati wa the Dark Ages, akajiinua na akidai aleta peace, kumbe alikuwa anatafuta ku magnify himself. Na hii pia inakuja kurudiwa na the image of the beast. So the image of the beast iko na attribute the beast. Through peace Marekani inajituku na itakuja kuwa sasa the superpower. Na next step ataenda kupigana na nani? He shall, amemaliziaje? He
Stand against the
shall stand against the
Prince of Princes.
Prince of the Prince.
Princes.
Kwa hiyo Marekani hivi karibuni basi itakuja kupigana na Kristo kupitia kwa kuweka sheria ya Jumapili, Sheria ya Jumapili, lakini atavunjwa bila
Jumapili. Kazi ya mikono.
kazi ya mikono. Hiyo unabii inaendeshana na Isaiah chapter 8 verse 9. Hebu soma English.
Isaiah 8:9 inasema, fanyeni ghasia, associate yourselves,
Associate yourself. Inaitwa Board of
Peace.
Peace. Associate yourself,
all ye people, and ye shall be broken in pieces.
O ye people, You shall be broken in pieces. Unaona, unakumbuka tumekuwa tukifundishwa na mwalimu wa prophecy kuhusu Daniel na Daniel chapter 2 kuna mwamba, jiwe ambalo litakuja ku break the image pale kwa feet in pieces. Pia Daniel chapter 8 verse 26, at he will be broken without her hand. Alafu hapa Isaiah chapter 8 verse 9, associate yourself ye people, you shall be broken in pieces.
And give ear, O ye of far countries.
Unasikia ni mataifa yanazungumziwa, far countries. Kwa hivyo hapa ni ujumbe wa international.
Gird yourselves, and ye shall be broken in pieces.
You shall be broken in pieces.
Gird yourselves, and ye shall be broken in pieces.
Gird yourself and you shall be broken in pieces. Kwa hivyo ni wakati huo sasa, wakati Revelation 18 verse 1, utukufu wa Bwana unakuja after these things. So ni saa hii sasa. Saa hii sasa ndio tunaitwa third angel's message, anaitwa kufunua the glory of the Lord.
The glory of the Lord. Wakati the king of the north ama wakati Babylon ana control every kingdom. Hii utukufu sana sana ni ile ambayo Kristo alifunua alipokuja in the humanity. Humanity, in his humanity. Ukisoma John chapter 1 verse 14 nasema kwamba, nasemaje?
John 1:14. Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa hivyo ni the glory that Christ manifested in his humanity. Sana sana ndio inahitajika ifunuliwe tena sasa through the body, through the body ambayo ni church, the remnants. Hebu soma hiyo Matthew chapter 17 verse 5.
Inasema, alipokuwa katika kusema,
Huyu ni Yesu alipokuwa katika kusema,
alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
alipokuwa katika kusema, unasikia tena wingu jeupe likawatia uvuli.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu, ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
ninayependezwa naye, msikieni yeye."
ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hebu sikia vile Peter alisema katika waraka wake, hiyo 2 Peter chapter 1 verse 16.
Inasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo
tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake.
na kuja kwake, mbali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Ukuu wake. Inaendelea kusema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Na utukufu.
Heshima na utukufu.
Aha.
Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu,
Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu,
"Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye."
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ni wapi hapo tunasoma alionyesha, aliletwa utukufu na nguvu? Si ni katika Mount Transfiguration, Matthew chapter 17 verse 5. Kwa hivyo Matthew chapter 17 verse 5, that glory ilikuwa ni utukufu ambao Kristo alipewa na Mungu Baba, ndio awafunulie wale wanafunzi watatu. Na that glory, hebu endelea kusoma hiyo First Peter, Second Peter.
18 inasema, na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni
Sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni.
tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Aha.
Nasi 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi
19. Unasikia nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
nasi tukiliangalia kama taa ing'ao mahali penye giza, mwafanya vyema.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Kwa hivyo sasa prophecy inalenga prophecy, kama tunafundisha prophecy lazima ilenge kufunua utukufu ule. Tusome tu prophecy ikiwa dry. Message zote ambazo tunasoma ni za zinahitajika zituelekeze kwa utukufu ambao sana sana ndio the essence of the message itself. Na pia tunaambiwa kwamba mpaka kutakapopambazuka nyota ya asubuhi. Kiingereza inaitwaje? Hiyo verse 19, 2 Peter chapter 1.
Inasema, we have also a more sure word of prophecy, whereunto you do well that ye take heed as unto a light that shineth in a dark place, Until the day dawn and the day star arise in your hearts.
The day dawn and the day star arise in your Who is now the day star?
Hearts.
Kristo.
Christ ndiye anaitwa the day star, pia ni morning star. Day star ni ile nyota inaonekana asubuhi kabla ya kuwa asubuhi kupambazuka, ambayo pia inaitwa morning star.
Star.
Yesu ndiye that morning star. Na sasa morning star kupambazuka katika mioyo ya waumini, maanisha kwamba sasa his glory inabebwa fully na waumini. Utukufu wa Kristo unabebwa na waumini. Soma Revelation 22 verse 16. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba utukufu wa Bwana, utukufu wa Kristo unahitajika ubebwe na waumini, kanisa lake.
Nasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
kuyashuhudia mimi mambo hayo katika makanisa.
Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi,
Kwa hivyo Christ is the root and the branch of Jesse,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
the morning star, the morning star. Aha. Okay. Kwa hivyo prophecy inalenga kutusaidia tuweze kuja kwa Kristo na kuweza kuona utukufu ule, ndio tubadilishwe tuweze kubeba ule utukufu ule, na tunapobeba utukufu ule, basi kazi ya Mungu ifanye nini? Imalizike, sababu utukufu ule utatuwezesha kushika, kufunua tabia ya Kristo ambayo ni tabia ya obedience. Kuna kitabu cha 60, fungua 60 page 19.1, 60 page 19.1.
Nasema, the Lord God of heaven will not send upon the world his judgments,
Ati Bwana Mungu hatatuma duniani hukumu zake
his judgment for disobedience
kwa sababu ya kuvunja uasi
and transgression until he has sent his watchmen to give the warning.
mpaka atakapokuwa ametuma walinzi wake
Kutoa
kuona kutoa onyo.
He will not close up the period of probation
Hatafunga mlango wa rehema
mlango wa rehema
until the message shall be more distinctly proclaimed.
mpaka ujumbe utakapopeanwa kikamilifu.
The law of God is to be magnified
Sheria ya Mungu lazima iweze kuinuliwa. Kwa hivyo sheria za Mungu, the third angel's message inainua the commandments of God. Revelation 14:12, here is they that keep the commandments of God. Kwa hivyo sheria ya Mungu lazima ifanye nini?
Iinuliwe.
Iinuliwe, iwe magnified.
Its claims must be presented in their true
Madai yake lazima yafunuliwe katika uhalisia,
sacred character,
utakatifu yake, uhalisia na utakatifu,
that the people may be brought to decide for
ili watu waelekezwe wachague
or against the truth.
wachague au wakatae ukweli.
Yet the work will be cut short in righteousness.
Ila hivyo kazi itakatwa kwa haki. Wapi tunasema kwamba he will cut the work short in righteousness? Romans chapter 9 verse 20 28.
Kwa maana Bwana ataitekeleza neno lake juu ya nchi,
Kwa maana Bwana ataitekeleza neno lake juu ya nchi,
akimaliza na kulikata.
akimaliza na kulikata.
Tena kama Isaia alivyotangulia.
Sawa. Kwa hivyo he will cut the work short in righteousness.
Righteousness.
Yeah, kwa hivyo tunapohubiri sheria za Mungu, kuziinua, kuzimagnify, pia Bwana anatafuta kukata the work short in righteousness. Endelea sister.
Naendelea kusema, the message of Christ's righteousness is to sound from one end of the earth
Ujumbe wa haki ya Kristo ati Sound from one end of the other to the other,
To the other, prepare the way of the Lord.
Kuandaa njia ya Bwana.
This is the glory of God,
Ati hii ndio utukufu wa Bwana. So Revelation 18,
which closes the work of the third angel.
Revelation 18 ni message of Christ our righteousness ambayo inafunga kazi ya malaika watatu. 20 paragraph 1.
Inasema, the truth of the third angel's message have been presented by some as a dry theory.
Ati kweli za ujumbe malaika watatu zimekuwa zikifundishwa na wengine kama theoria kavu,
But in this message is to be presented Christ the living one.
Lakini katika message jumbe hizi yanahitajika afunuliwe Kristo ambaye ako hai,
He is to be revealed as the first and the last,
atafunuliwa kama wa kwanza na mwisho,
as the I am,
kama yule ambaye ndiye
the root and the offspring of David,
mzizi na offspring, tumesikia ni branch wa Daudi, shina na
mzizi wa Daudi.
Wa Daudi.
And the bright and morning star.
Anaquote Revelation 22 verse 16. Endelea.
Through this message, the character of God in Christ is to be manifested to the world.
Ati kupitia kwa ujumbe huu tabia ya Mungu kama vile inafunuliwa na Kristo. Mkumbuke hiyo ni utukufu bado. Tabia ya Mungu bado ndio pia utukufu kwa njia zingine. Itafunuliwa kwa ulimwengu kupitia kwa waumini sasa. Kupitia kwa waumini Utapata hapo chini na quote Isaiah chapter 4, 40 verse 9 to 11.
Waumini.
Ambayo inasemaje? Isaiah, soma hiyo 260.
Niendelee.
Yeah.
Isaya
40 9 to 11.
Inasema, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtwalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole.
Kwa hivyo sasa huyu ni Kristo anainuliwa wakati wa mwisho.
Mwisho.
Ya, na Kristo akiinuliwa in his humanity anafunua Mungu. Utukufu wa Mungu
Unaonekana.
unaonekana. Na hiyo 60 20.2 tunaambiwa hii ndio ilikuwa kazi ya Yohana Mbatizaji. Si Yohana ndiye ukisoma Isaiah chapter 40, si alisema mimi ndiye yule ambaye ametabiriwa na Isaya ya kwamba tazama sauti ile ya mtu aliyenyika.
Isaya. Nyikani.
Kwa hivyo tukitaka kujua ni message gani, tusome huduma ya John the Baptist, na ndio katika hapo tunapewa John chapter 1 verse 29.
John the Baptist.
Kazi ya Yohana ilikuwa ni gani? Alikuwa anaambia watu, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Ni kazi ya kuinua Kristo as the sin bearer. Isaya alimuinua kama the shepherd. Ukisoma atabeba kondoo na kondoo wachanga katika kifua chake.
Chake.
So hii inainua Christ as the shepherd, Christ as the sin bearer. Alafu anaquote Revelation John chapter 7 verse 37 na Revelation 22 verse 17 katika 60:20.2. Kwa hivyo kazi hii ya kumwinua Kristo, his righteousness, ndio kazi inakuja, ndio imeelezewa katika Revelation chapter 18. Na hii kazi pia, hii ni kazi ya kufanya, hii sio message ya kuhubiri sana sana na mdomo, ni through
Practical living.
practical. Na hii COL page 415 anasema hivi, ukisoma COL page 415, baada ya kuquote Isaiah chapter 60 verse 1 and 2. Isaiah chapter 60 anasemaje? Behold, Isaiah chapter 60 anasema, behold, says the scripture, the darkness shall cover the earth and gross darkness the people, but the Lord shall arise upon thee and his glory shall be seen upon thee. Unaona anaquote Isaiah chapter 60 verse 1 to 2. Ni wakati wa mwisho kuna darkness ina cover the earth. Ni wapi tunaona dunia wakati wa mwisho katika kitabu cha Daniel, wa ulimwengu wa mwisho? Ni katika kitabu cha Isaiah, Daniel chapter 11 verse 40 to 45. Tunaona ulimwengu wote wakati wa mwisho. Sasa katika verse 45 nataka usome hiyo Daniel chapter 11 verse 45. Nataka tuone unabii ukiharmonize.
Daniel 11:45 inasema,
Anaelezea kuhusu the king of the north,
naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri.
ati mfalme wa kaskazini ataweka hema zake kati ya bahari
Bahari na mlima mtakatifu wa uzuri.
na mlima mtakatifu wa uzuri. Sasa bahari ni akina nani wanaitwa bahari na Bible? Maji si ni watu, ni watu.
Dunia, mataifa,
Sasa hapa kuna mfalme wa kaskazini ambaye anaweka hema yake kati ya bahari, watu na glorious holy mountain. Huyu anaweka eclipse, utukufu wa Mungu unakosa kufikia ulimwengu. Kwa hivyo duniani kunakuwa na giza. Unaona sasa? Kwa hii giza, Revelation chapter 17 verse 5, tunaona mwanamke anakalia waters. Unaona ni the same prophecy? This is the same prophecy ya kwamba darkness ambayo inakuja bado ni upapa. Wakati wa dark ages upapa uliweza kusimamisha ile inaitwa human priesthood
Human priesthood
na huduma ya Kristo in the holy place ikafuni for 1260 years, kukawa na darkness, kukawa na darkness inaitwa the dark age.
ikafunikwa. Dark Age,
Na wakati wa mwisho pia upapa sasa kupitia kwa Uprotestanti ulioanguka na falme za ulimwengu watakuja pia kutafuta kuketi na kueclipse utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unatoka wapi? Revelation chapter 7 kuna malaika anakuja na the sealing message.
sending message,
Ya, kwa hivyo upapa utajaribu kupigana na nini? Messengers. Loud cry messengers watapigana na wale ambao wanaleta utukufu wa Mungu, wale ambao wanaleta message hii.
messenger.
Hiyo ndio inapiganwa nayo. Hii ndio nguvu zote za shetani zinatumika kufunika hiyo ujumbe isionekane na dunia, sababu hii ujumbe inaangazia ulimwengu na utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa enda kwa hiyo Christ Object Lesson, na tayari tujue hii inafanyika tayari. Sasa soma hiyo COL page 415.
Dot one.
It is the darkness
Ni dot one kweli? Iko
3 3 3 415 Christ Object Lesson page 415.3.
It is the darkness of misapprehension
Ati ni giza ya kutokumjua Mungu
of God that is enshrouding the world.
ambayo inazunguka dunia ama inafunika dunia. Sasa hutasoma yote lakini akimalizia anasemaje?
Men are hapo mwisho akimalizia inasema his character is to be made known into the darkness of the world is to be shed the light of his glory,
Yeah. Into the darkness of the earth it should be shed the light of his glory.
the light of his goodness.
Kwa hivyo anaquote hapo chini Isaiah chapter 40 verse 9 and 10. Alafu sasa nataka usikie hii kazi inafanywaje. 416.1
16.1 inasema the light of the sun of righteousness is to shine forth in good works.
nuru ya jua la haki atang'aa kwa matendo mema. Unasikia ni through good works. Unasikia hii sio message ya kwenda kutangazia watu ati Mungu anafananaga hivi, ati haui ama anaua. Hiyo sio ile sana sana. Burden of this message. The burden of this message ni kufunua tabia ya Mungu kupitia kwa matendo In good works, in words of truth.
In words of truth.
Unasikia hata truth, kuhubiri ukweli. And deeds of holiness, na matendo ya utakatifu.
Takatifu.
Alafu next paragraph, COL hiyo 4:16 anafanya hii ndio kazi Yesu alifanya. Hebu soma Matendo ya Mitume 10:38, wewe usifuge hapo. Hii kazi Yesu alifanya wakati wake. Kristo alipokuja duniani, si kulikuwa na giza duniani?
Matthew 4:16.
Isoma.
The people which sat in darkness saw great light,
Ati watu ambao walikaa katika giza wakaona nuru kuu,
and to them which sat in the region and shadow of the death,
na wale ambao walikaa katika mahali ambapo kuna giza ya the shadow of death,
light is sprung up.
nuru imechipuka. Unasikia? Kwa hivyo hata Kristo alipokuja duniani, hii ndio kazi alikuja kufanya nini? Kuondoa giza. Endelea. Sasa hiyo COL.
COL 16.1. The light of the Sun of Righteousness is to shine forth in good works, in words of truth and deeds of holiness.
Next paragraph.
Christ, the outshining of the Father's glory,
Kristo mng'ao wa utukufu wa Mungu, hiyo ni Hebrews chapter 1 verse 3.
came to the world as its light.
Alikuja hapa ulimwenguni kama nuru yake.
He came to represent God to men,
Alikuja kuwakilisha Mungu kwa watu,
and of him it is written that he was anointed
na kwake inatangazwa kwamba alipakwa mafuta
with the Holy Ghost and with power,
na nguvu na Roho Mtakatifu.
and went about doing good.
Unasikia tuna quote Acts chapter 10 verse 38, the work of going kila mahali akifanya mema, na anaquote kazi ambayo Yesu alifanya Luka chapter 4 verse 18 na 19, ambayo ni kazi ya kuponya na kuweka huru ambao walikuwa wamefanya nini? Wameteswa. Endelea this work baada ya kuquote 4:18 19.
Inasema, this was the work he commissioned his disciples to do.
Ati hii ndio kazi ambayo aliwaamrisha wanafunzi wake aifanye.
Ye are the light of the world, he said.
Ati nyinyi ndio nuru ya ulimwengu,
Let your light so shine before men
wacheni nuru yenu ing'ae mbele ya watu,
that they may see your good works
ili waone matendo yenu mema.
and glorify your Father which is in heaven.
Yeah. Alafu next paragraph inanifurahisha sana sababu inaondoa mashaka yote. Anaquote Isaiah chapter 58 verse 7 and 8. Soma.
Inasema, this is the work which the prophet Isaiah described when he says,
Ati hii ndio kazi ambayo nabii Isaya anaelezea anaposema. Sasa unaweza soma hiyo Isaiah chapter 58 verse 7 to 8. Ni kazi gani? Soma tu.
Isaiah, niendelee? He says, is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor that are cast out of thy house? When thou seest the naked, that thou cover him, and that thou hide not thyself from thine own flesh.
Ya, kwa hivyo ana quote hiyo Isaiah chapter 58. Nataka uende katika 417.4 COL.
417.4 inasema, practical work will have far more effect than mere sermonizing.
Unasikia ati practical work, kazi ya
Mate,
Matendo.
matendo itakuwa na
nguvu zaidi ya kuhubiri kwa maneno,
nguvu zaidi kuliko sermonizing, kuliko mahubiri kama sasa ambayo nafanya hapa.
mahubiri.
Endelea.
We are to give food to the hungry,
Tunahitajika kupea chakula wenye njaa.
clothing to the naked,
Tunahitajika kuvika nguo walio uchi
and shelter to the homeless.
na kuwapea makazi wale ambao hawana makazi.
And we are called to do more than this.
Na tunaitwa kufanya zaidi ya hivi.
The want of the soul,
Hitaji la nafsi
only the love of Christ can satisfy.
ni moyo wa Kristo pekee ambaye unaweza shibisha.
If Christ is abiding in us,
Ikiwa Kristo anakaa ndani yetu,
our hearts will be full of divine sympathy.
mioyo yetu itakuwa imejaa huruma ya kiungu.
The sealed fountains of earnest Christ-like love
Chemichemi ambayo imewekwa muhuri ya upendo wa Kristo itaweza kufunguliwa.
will be unsealed.
Kwa hivyo Hebu enda hiyo 418.2.
418 inasema, there are many from whom hope has departed.
Ati kuna wengi ambao tumaini limeondoka,
Bring back the sunshine to them.
waletee mwangaza wa jua. Endelea.
Many have lost their courage.
Wengi wamepoteza ushujaa, ujasiri,
Ujasiri.
Speak to them words to cheer.
wazungumzie neno la kuwapea nguvu,
Pray for them.
waombee.
There are those who need the bread of life.
Kuna wengi ambao wanahitaji mkate wa uzima,
Read to them from the word of God.
wasomee kutoka kwa neno la Mungu.
Upon many is a soul sickness which no
Kwa wengi kuna ugonjwa wa moyo
earthly balm can reach nor physician heal.
ambao hakuna dawa ya hapa duniani inaweza waponya.
Pray for these souls.
Ombea mioyo hii, walete kwa Yesu.
Bring them to Jesus. Tell them that there is a balm in Gilead
Waambie kuna dawa Gileadi
and a physician there.
na kuna mponyaji pale. Unaona? Kwa hivyo hii ujumbe ni practical. Hii
Practical.
ni practical, hii sio theory. In short ni kwamba Revelation chapter 18 utukufu utakuja kuonekana kupitia kwa
Kanisa.
medical missionary work. Inahitajika watu wajifundishe hiyo kazi tuweze kuifanya. Hii ndio itamaliza kazi ya Mungu. Hii ndio itamaliza kazi ya Mungu. Kwa hivyo tuzidi na kufanya hiyo kazi, na wale ambao hatujaingia katika ile kazi, sio lazima uwe fule unafanya hiyo, lakini tumesikia kusomea watu neno, si hiyo ni kitu unaweza fanya hata ukiwa pale kazini. To cultivate that character. Yeah. Sasa tunapoenda tukimalizia, kuna kitu nataka tu kuhusu utukufu unapoonekana, shetani anatafuta kucounterfeit. Revelation chapter 18 inaposema kuhusu Babyloni, si tunasema kuhusu the fall of Babylon? Si tunasoma kuhusu the fall of Babylon? Kuna kitu shetani anatafuta kucounterfeit this work, God's work. Kumbuke Babylon ni shetani akijaribu kucounterfeit kazi ya Mungu, loud cry. Unafikiri shetani atanyamaza aone mnawini souls kutoka Babylon? Atacounterfeit Babylon, kazi ya Mungu? Na kwa hivyo sasa ataleta utukufu. Wakati shetani alikuja hapa, wakati Kristo alikuja hapa duniani, jaribu la tatu lilikuwa ni gani? Hebu soma kitabu cha Matthew chapter 4 verse 8. Jaribu la tatu lilikuwa ni gani?
Matthew
4 verse 8. Again the devil taketh him up into an exceeding high mountain,
Devil taketh him up to an exceeding high mountain,
and sheweth him all the kingdoms of the world
na akamwonyesha Yesu falme zote za ulimwengu
and the glory of them, and saith unto him,
na utukufu wake, na akamwambia,
All these things will I give thee,
hii yote nitakupea.
if thou wilt fall down and worship me.
Okay, kwa hivyo tumeona mountain, tukaona all kingdom.
Kingdoms
Kwa hivyo kumaanisha kwamba falme za dunia zilikuwa mikononi mwa shetani.
za shetani.
Hiyo ni picha tunaiona wapi? Ufunuo 17 tunaona mwanamke ambaye anakalia milima vichwa saba, ambazo katika Ufunuo 17 tunaambiwa zile vichwa saba ni milima, ni falme za zile vichwa. Unaona sasa that picture again ya kwamba wakati wa mwisho shetani atakuwa anatawala ulimwengu wote kupitia kwa wakala wake. Alafu kuna kitu shetani aliongezea hapa, aliongezea chumvi. Hebu sikia vile tunasoma katika, na hii tuogope sana, Our rating page 157.2.
Are you ready?
Our ratings page 157.2.
Satan presented before Jesus
the kingdoms of the world in the most attractive light.
the kingdom of the world in the most attractive light. Usahau hiyo.
Mataifa ya ulimwengu kwa nuru iliyopendeza zaidi.
Most attractive light.
If Jesus would there worship him,
Ikiwa Yesu atamuinamia.
Kristo angemwabudu.
he offered to relinquish his claims to the possessions of earth.
Alikuwa amesema mimi nitajiondoa kama kiongozi, wewe ndio utakuwa kiongozi wa falme hizi.
Kiongozi
If the plan of salvation should be carried out,
Sasa fika hapo, unaona sasa shetani ata offer the kingdoms of the earth kwa kanisa, atajaribu kuoffer the kingdoms of the earth kwa kanisa.
kwa kanisa,
Na tunaona Ufunuo 17 mwanamke Apostles Church, the mother, the Church of Rome, na the daughters Apostles Protestantism wamepewa the kingdoms, ndio wana control the kingdom.
the kingdoms of the earth.
Lakini sasa nani anakalia hiyo kiti? Si ni shetani? Kwa hivyo wanakalia kiti cha shetani.
Shetani,
Ya, tusikose kuelewa hiyo. Shetani ndiye anakalia kile, lakini ana offer the churches hiyo nafasi, waketi pale wakitawala pamoja na shetani.
shetani,
Na shetani. Lakini hapa kuna madanganyo ati in the most attractive light. Mnajua shetani madanganyo yake ni makali sana. Na kwani anakuwa makali sana? Yeye anakuweka macho uone kitu hakuna. Anakufanya uone kitu hakuna. Unaona delusions, yani alifanya anakubewitch macho.
delusions,
Kwa akikuonyesha falme, wewe unaziona zikiwa nzuri, most attractive, lakini haziko hivyo. Kuna mambo amefanya nini? Ameweka
uganga, ameganga,
ugaga wake hapo. Ndio sawa wewe unaona ikiwa the most attractive,
attractive,
unaona ikiwa attractive. Na hii ndio mpango ya shetani. Na ndio tunaambiwa tusidhubutu kuongea na shetani. Ukienda kuongea na shetani utadanganywa. Na udanganyo wa kwanza atakubewitch ma.
macho.
Macho.
Ukisoma pale Genesis chapter 3 verse 6, wakati hivyo aliongea na shetani, ni kitu gani nyoka alifanya? Ni kitu gani hivyo aliona? Nataka uone hii ni hatari sana.
Aliona hiyo matunda ikipendeza sana, akaona ni nzuri ya chakula.
Yeah. Unaona alimuonyesha kitu hakuna. Hebu soma usikie. Genesis chapter 3 verse 6.
Inasema, and when the woman saw that the tree was good for food,
Akaona the tree was good for food
and that it was pleasant to the eyes,
and it was pleasant for the eyes
and a tree to be desired to make one wise.
and a tree to be desired to make one wise. Unaona sasa hiyo ni shetani aliweza kuweka nini? Hiyo ni ugaga, uchawi. Na hii nimekuja hiyo, na wengi ambao wanaenda kwa shetani, nimekuwa nikisikia simulizi kuhusu kwa wale ambao wanaenda kwa shetani. Huwa wanadanganywa na shetani hivyo. Especially wale ambao wanaenda chini ya bahari. Nimekuwa nikijiuliza kwani hizi vitu watu hawa wanasema waliona ni ukweli? Ni ukweli waliona vitu kama hizo. Wengine waliona majengo mazuri sana, akina Kanyere walikuwa wanasema wanaona majengo mazuri sana ambayo hawajaiona hapa dunia. Lakini nikakuja nikaona kama shetani alimdanganya Eve akaanza kuona vitu ambavyo haviko, aliweza kumdanganya Yesu, Yesu akaanza kuona falme za dunia zikiwa in their most attractive. Basi na wale ambao wanajipeana kwa shetani wanaenda hata kule sasa shetani anakaa, unafikiri watadanganywaje? Wataonyeshwa vitu ambavyo
Havipo.
Hakuna.
hakuna. Wanaonyeshwa hata wasichana warembo sana. Ukienda kule chini ya bahari unaonyeshwa msichana mrembo sana ambaye haujaiona hapa duniani. Wale ambao wanaenda kule wanasema kwamba aliletewa picha ya msichana mrembo ambaye hajawahi muona mwanamke kama huyo hapa duniani. Na shetani akamjaribu alale na yeye. Sasa kwa angekubali kulala na yeye angeanguka mtihani. Unaona sasa? Kwa hivyo hii shetani anafanya. Shetani anafanya mambo, anaonyesha picha ambayo haiko. Wengine wanaanza kuona mazingaubwe, zinaitwa mazingaubwe. Wanaanza kuona. Ni vizuri msikize hizo vitu. Unapata watu wanaonyeshwa vitu ambavyo haviko. Kwa hiyo ni madanganyo ya shetani. So wakati wa mwisho shetani atadanganya ulimwengu. Wao waone ulimwengu kwa most attractive.
Most attractive.
Attractive. Hebu soma Counsels on Stewardship.
Inasema, it is the purpose
Hapo subheading inasemaje?
Inasema the bewitching power of Satan.
Ati nguvu ya shetani ya kufanya nini? Bewitching ni nini?
Ya kuganga.
Ya kuganga
Kuganga ama ni kuroga ama ni kuganga.
ni uchawi.
Kuroga. Nguvu ya shetani ya kuroga.
Inasema it is the purpose of Satan to make the world very attractive.
Ati ni kusudi ya shetani kufanya ulimwengu kuonekana unavutia sana, very attractive.
Pendeza.
He has a bewitching power which he exercises to allure the affections of even the
Ako na nguvu ya kuroga ambayo anaifanya kuwavuta, kuvuta upendo hata kwa wale ambao ni wafuasi wa Kristo.
highest.
Je, sisi ni wafuasi wa Kristo?
Eh,
Kwa hivyo unafikiri haitulegi sisi?
inatulenga
Vizuri sana.
Sisi ndio inatulega.
Sana.
Atatufanya tupende ulimwengu, ataturoga tuone ulimwengu kuwa mzuri
Ulimwengu.
sana.
Sana.
sana. Ehe.
There are many professedly Christian men who will make any sacrifice in order to gain riches.
Ati kuna wengine wanadai ni wafuasi wa Kristo ambao watafanya kafara yote kwa ajili ya kutafuta utajiri,
And the more successful they are in obtaining the object of their desires,
na kadri ya vile wanafanikiwa kupata kile wanatamani,
the less they care for the precious truth
ndivyo hawajali ukweli ambao ni wa thamani
and its advancement in the world.
na kuendelesha kazi ya Mungu duniani.
They lose their love for God
Wanapoteza upendo wao kwa Mungu
and act like men who are insane.
na wanafanya kama watu ambao wamearuka kichwa.
The more they are prospered in material wealth,
Kadri ya vile wanavyofanikiwa katika utajiri wa vitu,
the less they invest in the cause of God.
ndivyo wanaendelea waki invest kidogo kidogo katika, wakikosa kuinvest katika kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Kwa hivyo point ni hii ya kwamba shetani anaturoga tupende ulimwengu. Mungu asaidie sana. Pia shetani anataka kufanya, anafanya hii njia ya kupotea kuwa very attractive. Hiyo ni Upward Look page 39.4. Upward Look page 39.4. Upward Look page 39.4.
Inaandikwa aje?
UL
UL.
UL page
39.4.
inasema, today Satan has great power in the world.
Ati siku ya leo shetani ako na mamlaka makubwa duniani.
He has been permitted to have proprietorship of this earth for an appointed time.
Ameruhusiwa awe ndiye
Mrithi.
anatawala ulimwengu kwa muda mchache.
During this period,
Katika kipindi hiki,
when iniquity prevails,
wakati uovu unaongezeka,
men and women are given a chance to take sides.
wanadamu wanapewa nafasi ya kuchukua nafasi
In every possible way,
katika njia yote.
Satan tries to make the broad road attractive
Shetani, hiyo ndio point, anataka kufanya hii njia ambayo inaenda kupotea kuwa very attractive.
and the narrow road grievous.
Na kale kajia ambayo ni kebaba anakafanya kaonekane kakiwa
Kanachosha.
kabaya, kanachosha, grievous.
Grievous, humiliating,
Hiyo njia sasa inaonekana, shetani anafanya ionekane kama ni grievous na humiliating, na ile ambayo sio
and objectionable.
Inastahili kupingwa.
He lays ingenious plan to allure men and women to indulge appetites.
anafanya watu wa kula visivyo,
Na tamaa. Anafanya watu wawe na tamaa.
tamaa ya uchu, kula vibaya.
Cheap, unsatisfying pleasures are made all and in all.
Sawa, fika hapo. Kwa hivyo tunaelewa, Mungu asaidie. Sasa nimalizie na hii. O, wakati wa mwisho tumalizie na hii. Tunajua atawafanya ulimwengu kutesa watu wa Mungu. Shetani atakuja kuleta the mark of the beast, compulsory Sunday rest and worship, na baadaye atakuja kuleta death decree. Lakini kati ya hayo yote utukufu wa Mungu ndio utakuwa kinga yetu. Nataka tumalizie na hizo. Na hii tulisoma Isaya last Sabbath, lakini pia tutaisomewa Isaya chapter 4 inaelezea Revelation chapter 18, 17.
19. Isaiah chapter 4 verse 1 to 6.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema,
Siku hiyo wanawake saba watashika mtume mmoja wakisema,
tutakula chakula chetu
hii ni makanisa saba wakimshika Yesu, wakijiita tu na Yesu, lakini wakisema tutakula chakula chetu
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
lakini tuicho tu kwa jina lako.
utuondolee aibu yetu.
Hiyo prophecy nimesikia ingine pia wanasema, wanatafsiri ya kwamba ni makanisa pia wanashika mtume mmoja ambaye ni upapa. Sijajua wanainterpret aje hiyo, lakini mimi naielewa ni kwamba makanisa wanashika mtume mmoja ambaye ni Kristo.
Kristo.
Alafu kwa hivyo ni Revelation 17 kuna Mystery Babylon, the mother and the daughters.
Siku hiyo chipukizi la
Alafu
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa nzuri,
sasa chipukizi la Bwana ni the remnants. The remnants watakuwa nzuri sana.
lenye utukufu
Wale ambao wanatoka from Babylon, unasikia wanakuwa na utukufu.
tukufu,
Malaika anaonekana akiwa na utukufu, Revelation 18 verse 1.
na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza
Kwa hivyo watazaa fruit, watafikia kuzaa ile tunaita fruit bearing. Aha.
kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Waisraeli waliookoka ni the remnants. Aha.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Kwa hivyo ni wale ambao majina yao yatakuwa retained in the book of life. After the universal judgment majina yao yatakuwa retained in the book of life. Endelea.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni
The perfected saints.
na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
They will be purged. Mark chapter 3 nasema kwamba atapurge the sons of Levi na wataofa kafara kama zamani. Aha.
Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni
Sasa hii ndio point. Makao yote ya mji wa Zayuni,
na juu ya makusanyiko yake
juu ya makusanyiko yao yote,
Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana
Bwana atatengeneza wingu la moshi mchana,
na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku.
mwangaza wa mwali ya moto wakati wa usiku.
Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara.
Unasikia bado ile wingu ni utukufu wake wote utatandaza sitara.
Sitara.
Hiyo ni defense. So the glory, the cloud which is the glory will be their defense. Imefika mwisho eh?
Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua.
Nataka usome Great Controversy page 635.3. Great Controversy page 635.3.
Do you see?
635.3.
Inasema, with shout of triumph,
Hawa ni waovu watakuwa wamewazunguka watakatifu. Hata death decree itakuwa imewekwa. Ha?
with shout of triumph, jeering and imprecation, throngs of evil men are about to rush upon their prey.
The throngs of evil men are about to thrash upon their, yani wako tayari kuwarukia watakatifu.
Prey. When lo, a dense blackness,
When lo, a dense blackness, giza kubwa
deeper than the darkness of the night,
ambayo ni giza kuliko giza ya usiku wa manane
falls upon the earth.
inaanguka duniani.
Then a rainbow shining with the glory from the throne of God
Unasikia tena rainbow shining with the glory from the throne of God,
spans the heavens
inaonekana hapa mbingu anga,
and seems to encircle each praying company.
and seems to encircle each praying company. Kwa hivyo watu wa Mungu watakuwa, kuna wale watakuwa pamoja kila every company. Kwa hivyo kutakuwa na kundi hapa, kundi lingine kwingine, watakuwa encircled in that glory.
Glory.
Imefika hapo eh?
The angry multitudes are suddenly arrested.
Wale waovu ambao wako na hasira watakuwa suddenly arrested.
Their mocking cries die away.
Kwa hivyo fika hapo. Kwa hivyo tunaona hiyo inajirudia hata wakati wa the death decree. Kile kitakuwa kinazunguka watu wa Mungu ni utukufu, wingu. Alafu sasa Kristo akija mara ya pili, ukisoma Luka chapter 21 verse 27,
Inasema, hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu
hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu.
akija katika wingu pamoja na nguvu
Unasikia wingu ni singular, akija katika wingu na nguvu na utukufu mwingi.
na utukufu
Wingu, nguvu na utukufu mwingi. Soma Great Controversy page 640.3. Great Controversy 640.3 dot 3.
Inasema, soon there appears in the east a small black cloud,
At soon kukaonekana from the east a small black cloud.
black cloud,
Kutoka mashariki wingu kadogo
Kuonekana wingu dogo nyeusi.
about half the size of a man's hand.
ambayo ni nusu ya kiganja cha mwanadamu.
It is the cloud which surrounds the Savior
Ni wingu ambalo inamzunguka Mwokozi
Mwokozi.
and which seems in the distance to be shrouded in darkness.
na ambayo inaonekana kutoka kwa umbali ni kama imezungukwa na giza.
The people of God know this to be the sign of the Son of Man.
Ati watu wa Mungu wanajua hii ndio ishara ya mwana wa Adamu.
In solemn silence, they gaze upon it
Kwa kunyamaza, kunyamaza ambao ni kwa mshangao, wanaitazama
as it draws nearer the earth,
inapokaribia zaidi na zaidi duniani,
becoming lighter and more glorious,
inakuwa brighter and more glorious,
glorious, until it is a great white cloud,
mpaka sasa inakuwa ni wingu kubwa nyeupe.
Kubwa nyeupe.
its base a glory like consuming fire,
Hapa chini ni kama utukufu wa moto ambao unachoma.
and above it the rainbow of the covenant.
Unaona juu yake tena rainbow ya covenant. Tunakumbuka John 10, Revelation 10, yule malaika alikuwa na rainbow. Endelea.
Inaendelea kusema, Jesus rides forth as a mighty conqueror,
Ati Yesu analiendesha kama mighty conqueror.
not now a man of sorrows,
Sio sasa mtu wa huzuni
to drink the bitter cup of shame and woe.
ambaye alikuwa amekunywa kikombe kichungu cha aibu.
He comes, victor in heaven and earth, to judge the living and the dead.
Anakuja mshindi wa mbingu na nchi, kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Faithful and true.
Kwa ya Revelation chapter 19, wa kweli na mwaminifu
In righteousness he doth judge and make war.
na wa haki. Anaquote Revelation chapter 19 verse 11 to 15, to 21.
And the armies which were in heaven followed.
Endelea. Kwa hivyo tunaona Yesu akija anakuja bado na hiyo. Na ukisoma Revelation chapter 14 verse 4, yule malaika yule ambaye alikuwa anafanana mfano wa mwanadamu alikuwa amekalia wingu akiwa na sharp sickle, na pia verse 16 hautasoma sababu ya muda. Sasa atakapokuja mara ya pili Yerusalemu wa mbinguni, tunamalizia na hii mafungu mawili ya Bible. Revelation 20 21. Hii sasa ni after mambo yote, baada ya Yerusalemu hakutakuwa. Soma Revelation 21 verse 23.
Inasema, na mji ule hauhitaji jua wala
Mji wa Yerusalemu hauhitaji jua wala
mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru,
mwezi. Unasikia utukufu wa Mungu bado ndio unatia nuru,
na taa yake ni Mwana-Kondoo.
na taa yake ni mwana kondoo.
Na mataifa watatembea katika nuru yake,
Mataifa watatembea katika nuru
Yake.
nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake.
yake. Unasikia hata saa hiyo wakati wa mwisho, yani wakati huu sasa wafalme wa Mungu wa ulimwengu watakuwa na utukufu na wataleta utukufu huo katika ule muji.
Ule
Alafu umesoma 24 eh?
20,
Yeah, amesoma mpaka 24 mwisho.
24.
Alafu 21 verse 10, hata hii Yerusalemu mpya ina utukufu wa Bwana.
21:10 inasema,
Jerusalem itself, sasa the city itself, the little city itakuwa na utukufu wa Mungu. Utukufu huu inasemaje?
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu,
Wenye utukufu wa Mungu.
Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chema thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi
Kwa hivyo hata Jerusalem itself city, utukufu ambao inang'aa ni utukufu wa Mungu.
wa Mungu.
Wa Mungu. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya utukufu wako ambao unaonekana katika uso wa Kristo. Tunashukuru sababu ulitupea Kristo ambaye yeye ndiye anafunua utukufu huu. Tusaidie kumtazama Kristo, tusaidie kubadilishwa na yeye, tusaidie atuongoze na wingu hilo ambalo ni utukufu wako. Tunaomba ututakase kabisa, utukufu huo ututakase tuweze kutakasika na tuweze kufunua utukufu huo kupitia kwa matendo mema. Tunaomba utulinde tunapokuwa kule nje, tulinde na maadui. Tunaomba utukufu wako utuzunguke na utukumbuke sisi wote katika pia ufalme wako. Asante sana, uwe nasi na ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.